Kwingineko ni kwa watu ukoo wa Borowo katika jamii ya Wakipsigis waliandaa maombi maalum katika uwanja wa michezo wa Kapkatet, kaunti ya Kericho, kushinikiza malipo ya fidia kutokana na dhulma za kihistoria zinazodaiwa kutekelezwa na utawala wa ukoloni wa Uingereza. Chama cha ukoo huo kikiongozwa na mshirikishi wake Richard Langat kinadai kuwa jamii hiyo ilifurushwa kwa nguvu kutoka ardhi yao ya jadi kutoa nafasi ya ustawishaji wa mashamba ya majani chai, ambapo watu kadhaa waliuawa kwa kupinga hatua hiyo. Mwakilishi wa chama hicho alisema walikutana na Mfalme Charles wa tatu Uingereza na Malkia Camilla walipozuru Kenya mwishoni mwa mwaka uliopita, ambapo swala hilo liliibuliwa.
Watu wetu huko upande wa Sotik wakati wa 1904 waliuawa zaidi ya 2,000 ambayo waliuawa na waaskari wa Uingereza indiscriminately. Sasa tulikuwa tunaona ya kwamba hawa watu hawakapata haki. Kotini ikapitisha ya kwamba shamba letu ambalo liko sasa katika mikononi wa Waingereza walipanda chai ni shamba la Wakipsigis. Wakipsigis mpaka wale hawajapata haki hiyo.
So tuko hapa ku defend the soil of Kipsigis, and we are not going to stand aside and say yes, yes. We are going to stand as the Kipsigis Kalenjin community. We are fighting for the truth of